Katika hii video tunakushirikisha safari halisi ya hapa shambani kutoka kwenye hasara hadi kupata faida kwenye ufugaji wa kuku. Utaona mambo tuliyorekebisha, makosa tuliyojifunza na mbinu ambazo zilibadilisha kabisa hali yetu ya kifedha kupitia ufugaji wa kuku. Tutakushirikisha hatua sahihi ambazo tunaamini kabisa hata wewe mtazamaji ambaye unatazama, kama utakuwa makini na hili eneo na upati faida au unapata faida kidogo, basi ukirekebisha na wewe pia utaweza kupata faida kubwa hapo shambani kwako. Kwa hiyo karibu kwenye hii video, tazama mpaka mwisho wa hii video. Kuna vitu vingi sana utajifunza kwenye ufugaji kiuhalisia zaidi, kwa sababu vitu tunavyokuambia hapa vipo kiuhalisia zaidi na sio kinadharia. Ni vitu ambavyo sisi KingoFarm tumevifanya ili kuweza kukaa kwenye mstari wa faida. Kwanza kabisa mtazamaji, tambua kwamba hizi faida ambazo tulizipata zilitokana na haya maeneo. Kwanza kabisa kufuatilia gharama kwa umakini zaidi, gharama ambazo unakuwa umezitumia kwa ajili ya kuku. Lakini pia kutumia tiba asili. Nadhani hili eneo mnatujua zaidi sisi KingoFarm kwamba tunatumia zaidi tiba za asili kuliko hizi dawa za viwandani. Lakini pia kuna kupunguza vifo kwa kuku. Namna ambavyo tulifanikiwa kuweza kupunguza idadi kubwa ya vifo, na nitakuwa nakupa kihistoria zaidi hali ya mwanzo ilikuweje na hali ya sasa ipoje. Lakini pia kuboresha lishe na ratiba ya kulisha. Namna ambavyo tuliboresha lishe, lakini pia na ratiba yetu ya kulisha kuku ipoje, kuuza kuku kwa bei nzuri sokoni. Hapa ni mahali pazuri sana, nitawapa mbinu ambazo unaweza ukazitumia hata wewe pia kuweza kuwauza kuku wako sokoni. Kuna mbinu fulani ndogo ndogo sana ambazo wafugaji mara nyingi sana huwa ninaona hata rafiki zangu mara nyingi unakuta wanaingia kwenye mtego pale ambapo wanakuwa wanaenda kuwauza kuku wao sokoni na kushindwa kuwauza kwa bei nzuri sokoni. Ni kwamba cha msingi na jambo kubwa, ukipitia hii video hadi mwisho utapata mwanga mpya na kubadilisha ufugaji wako kuwa biashara yenye faida. Inawezekana kabisa kabisa, kama sisi pia hapa iliwezekana. Naamini kabisa na wewe ambaye unatazama hii video utaweza na utafanikiwa kwenye hili jambo. Tulipoanza tulikuwa tunapata hasara. Sasa kwa nini tulikuwa tunapata hasara? Kwanza tulikuwa tunapata vifo vingi hapa shambani, lakini pia hatukujua gharama halisi kwamba umeingiza kuku shingapi, umewahudumia kwa shingapi. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu hata kwenda kuwauza kwa bei ambayo inakuwa ya faida. Lakini pia tulikosa elimu ya masoko, namna ambavyo ya kuweza kudili na masoko. Hiki kipengele cha masoko ni muhimu sana. Unaweza ukafuga vizuri kabisa lakini ukashindwa kuwauza kuku wako. Sasa tuangalie vitu ambavyo tulibadilisha ili kuanza kupata faida. Kwanza kuangalia gharama ambazo tunakuwa tumetumia. Unakuwa na makadirio mazuri ya gharama ambazo umekuwa umezitumia. Hii imesaidia sehemu moja. Unaweza ukawa unakwepa vitu vidogo. Kwa mfano mzuri, broiler, unaweza ukawa unakwepa kuwalisha chakula. Ngoja niwaambie kitu ili muweze kuelewa. Mfano Alvin wana vyakula vya aina mbili. Wana chakula ambacho kina ubora wa juu, afu wana chakula ambacho kina ubora wa chini. Vinauzwa kwa gharama tofauti, na utofauti wa bei kati ya hivi vyakula viwili inakuwaga ni shilingi 2000. Kwa hiyo unaweza, inakuwaga shilingi 3000. Unaweza ukakimbia chakula ambacho cha gharama kubwa, ukachukua hichi cha gharama ndogo, wakati kile cha gharama kubwa kinakuza kuku haraka zaidi na unawahi kuwauza kwa haraka zaidi. Kwa hiyo umeona, kwa hiyo kitu kama hicho hapo kitakufanya wewe uchelewe kuuza kuku, lakini pia ushindwe kupata uzito mzuri kulingana na umri wa wale kuku. Kwa hiyo kwenye gharama sio kwamba kupunja tu gharama, kutumia gharama ndogo, ni kuangalia pia ufanisi wa kitu ambacho unakifanya na muda, na kuzingatia muda kwamba ye nikifanya hivi nitauza hawa kuku kwa muda mfupi.
Na kipengele kingine muhimu kabisa ni matumizi ya tiba za asili, namna ambavyo tulibadilisha kutoka kwenye matumizi ya hizi dawa za viwandani ambazo kwa namna moja au nyingine zilikuwa zinatusaidia, lakini sio kwa kiwango ambacho kama tunavyotumia hizi tiba za asili. Na uzuri wa hizi tiba za asili, gharama yake ni ndogo. Kwa hiyo pesa ambazo tunatumia kwa ajili ya matibabu na kinga inakuwa ni ndogo sana, kwa sababu mfano vitunguu saumu, tangawizi, pilipili ni vitu ambavyo kwa kuku 400 hapa tukiwa na shilingi 30,000 ni kuku tosha kabisa. Yani hiyo ni pesa ambayo inatosha kabisa kuweza kuwahudumia wa kuku wote kwenye matibabu ukilinganisha na gharama ambazo tunakuwa tunatumia sana kwenye dawa za viwandani ambazo gharama ni kubwa. Lakini pia kitu kingine kizuri ni kwamba sometime unaweza ukawa kuku anaumwa ukawa unaogopa kwenda kufuata dawa kwa sababu unajua kabisa gharama zitaongezeka, gharama zitakuwa kubwa. Kwa hiyo nakushauri pia wewe kama unatufuatilia sisi KingoFarm, na uhakika kabisa utaweza kujiunga na madarasa yetu ili kupata mafunzo ya kutumia hizi tiba za asili, ambalo darasa letu ada yake ni shilingi 8,000 kwa muda wa miezi miwili, au unaweza ukapata vitabu vyetu ambavyo tunaelekeza jinsi ya kutumia hizi tiba ili tu kupunguza gharama. Usione kazi kununua kitabu cha shilingi 10,000. Kile kitabu kitakwenda kukupunguzia gharama kubwa sana kwenye matibabu, na hivyo utaweza kuona faida. Na hapa mwishoni kabisa ninataka niwaelezee japo hata kwa kifupi tu namna ambavyo sisi tuna dili na masoko kwenye kuwauza kuku. Na kama nilivyokuambia mwanzoni, unaweza ukafanya vizuri sana maeneo yote ukatengeneza kuku mkubwa, kila kitu safi kabisa, lakini ukashindwa tu kudili na masoko. Kwanza inatakiwa uwe utumie ujanja sana unapokuwa unawauza kuku wako. Mfano mzuri, sisi tupo kijijini, kwa hiyo ukibeba kuku hapa kwenye tenga ukampelekea mteja, yani wewe ukaenda kumtafuta mteja, hiyo hesabu umeumia, kwa sababu mteja atakupangia bei ambayo yeye anaitaka. Kwa hiyo moja ya kitu ambacho tunakifanya kwanza, wateja wanakuja wanafuata kuku hapa shambani kwetu, na kwa kuangalia gharama ambazo tumezitumia, kwa hiyo tunakuwa tunabadilisha bei, na hata kama itashindikana kuwauza kuku, yani kama kuna wateja watashindwa kuwanunua kuku kwa sababu ni gharama kubwa, basi huwa tunawaacha wakue zaidi, kwa sababu wanavyozidi kukua, kwa sababu pia waga tunarekodi, tunaandika gharama ambazo tunazitumia. Wanavyozidi kukua pia na gharama pia inakuwa inaongezeka kuweza kulinda ile faida. Kuna umri, kwa mfano hawa broiler hawa mnavyowaona maeneo mengine, nadhani maeneo ya mjini hiki kitu kinaweza kikawa ni tofauti, lakini huku wakiwa wakubwa zaidi ndio wanakuwa wanauzika vizuri zaidi, yani wateja ndio wanakuwa wanawapenda sana. Yani pale mteja yupo kumnunua broiler kwa bei yoyote ambayo utamtajia. Kwa hiyo kama itafanikiwa, kwa mfano broiler hao wakafika wakiwa na umri fulani ambao wanapendwa sana sokoni, basi kwetu sisi inakuwa ni rahisi sana kuweza kuwauza. Kwa hiyo tushajua kwamba okay, hata kama hapa wakiwa wadogo, kama wateja watabishabisha bei, muda mwingine wateja waga wanabisha bei, sio kwamba wakienda kuuza wanapata hasara, hapana. Muda mwingine ni ubishi tu, mteja, mtu yeyote yule, hata wewe mwenyewe ukiendaga dukani kununua lazima ubishe bei. Kwa hiyo ukisema umsikilize sana mteja, inakuwa kidogo inakukata, yani lazima itakuwa inakukata. Kitu cha msingi wewe angalia gharama, lakini pia huwa tunapima uzito wa kuku kuendana na halisi. Sio kila siku utalazimisha kuuza kwa bei zako, lakini lazima ujue kuku akiwa na kilo 2 bei gani ukiwauzia wateja wanaenda wanapata hata hiyo faida kidogo. Ukilazimisha sana bei wateja watakuhama, kwa sababu watakuwa wananunua kuku zako, wakienda kuchinja wanapata hasara. Kwa hiyo kama mteja anapata hasara lazima tu atafanyeje? Baadaye wataacha kununua kwako. Kwa hiyo hakikisha unatengenezea faida ambayo inakuwa na uhakika bila ya kuwapendelea kwamba wapate faida kubwa au wapate faida ndogo. Kwa hiyo ni muhimu sana hapa kuangalia pia tabia za wateja wako. Lazima uzijue tabia za wateja wako. Wateja wako wana tabia gani, wanapenda vitu gani, vitu gani hawapendi. Sisi pia tunawajua wateja wetu mara nyingi sana, na kiujumla hata akija mteja mpya tu Ile approach ya kwanza tu tunajua kabisa huyu anapenda hivi hivi vitu hivi hapa. Kwa hiyo ni muhimu sana ukawaletea breed ambazo wanazipenda, wanapenda kuku wa aina gani, lazima ukajua. Kwa mfano sisi hapa tulikuwa tunafuga sana chotara, lakini sasa hivi mnaweza mkaona mabadiliko, tunawaleta hawa broiler kwa wingi zaidi kwa sababu tumegundua wateja wetu wanapenda zaidi broiler. Kwa hiyo ndio maana tumewaletea broiler. Kwa hiyo sisi tunaleta bidhaa ambayo wateja wao wenyewe wanaipenda, wao wenyewe wanaihitaji. Kwa hiyo ni jambo la muhimu sana. Hapa itakuwa ni rahisi kwako kuuza kuliko ukawa unang'ang'aniza. Sawa, unapenda kufuga tanible, unapenda kufuga kuku wa kienyeji, unapenda kufuga sijui kuku gani, kuchi, unapenda kufuga kuku wa urembo, lakini wateja wako hawapendi hivyo vitu. Kama hawapendi, lazima tu utachemka kwenye hiyo biashara. Asanteni na kwaherini, na wakumbusha unaweza ukanunua kitabu PDF kwa shilingi 10,000. Kitabu kimoja ni 10,000. Tupigie simu tutakwambia vitabu ambavyo tunavyo na vitabu ambavyo vinakufaa wewe. Lakini pia kujiunga na kundi ni shilingi 8,000 kwa muda wa miezi miwili.